Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Masumu.
Iko butamu sana wakati uko unaifanya,
Eza elengi ere ozosala yango,
lakini mudakika kidogo
me na miniti moke
inakuwa machungu juu ya maisha yako.
ekomi bololo na vie na yo.
Ngoja tuingie neno la leo.
Tokɔta na liloba ya lelo.
Leo tunataka kuzungumuza kuhusu,
Lelo thème na biso eza mpona
mbele nikupatie teme. Tulizungumuza mwezi yenye ilipita, tukasema yale yenye uko unafanya leo njo matokeo yako ya kesho.
sanza elekaki tolobaki oyo ozosala lelo nde eza bomoi na yo ya lobi.
Yale yenye uko unafanya leo njo maisha yako ya kesho.
Oyo ozosala lelo nde bomoi na yo ya lobi.
Tunarudia tena tunasema
Tozongeli mpe koloba mayele,
akili, tukazungumuza juu ya akili.
tokosola mpona mayele.
Akili inatumika na roho na mawazo ya moyo.
Mayele makanisi ya motema.
Haleluya.
Amen.
Kama vile Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
Lokola Bible elobi kondima sans misala ekufi,
Njo vile vitu vinatembea viwili viwili.
nde ezokende elongo mibale.
Na leo tunazungumzia neno ambayo inasema,
Lelo liloba elobi
je, Mungu anaweza kuzuia mawazo mabaya juu ya mtu isifanye kazi yoyote, isifanye chochote chenye imekusudia kufanya?
Nzambe
Kuzuia mawazo ya mtu donc mawazo mabaya ya mtu isifanye chochote chenye imekusudia kufanya.
akoki kostopper mabe, makanisi mabe ya mutu esala eloko oyo elingaki esala.
Ile ndio tunataka kuzungumzia.
Nde oyo tokosola mpona lelo.
Je, Mungu anaweza kaizuia?
Nzambe akoki kostopper yango.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo ama hapana?
Eza solo ou bien te.
Mungu hawezi izuia mawazo mabaya.
Nzambe akoki kostopper makanisi mabe.
Tusome Biblia.
Tokotanga Bible,
Tusome ndani ya Mezali,
tokotanga na kati ya Batoli
Mezali sura 4:23.
4:23.
Mbele tusome ile Mezali ya 23. Tutasoma kwanza Mezali 16
Tokotanga nano 16, chapitre 16,
chapitre 16 verset 1. Tunaanzia pale.
chapitre 16 verset 1, tobandi wana.
Biblia inasema hivi:
Bible elobi
mashauri ya moyo ni ya mtu, lakini jibu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mashauri ya moyo ni ya mtu,
makanisi ya motema eza ya motu,
lakini jibu lenye linatoka kwa ulimi
mais réponse euti na lolemo euti epai ya Nzambe.
linatoka kwa Mungu. Tutatafsiri pale.
Tokoyambola.
Tunasoma ile Mezali tena 20,
Totangi lisusu na
Mezali
Batoli 4 23.
4:23 inasema nini? Inasema hivi, 23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndani yake zinatoka chemchemi za uzima. Fanya angalisho sana
Sala keba mingi.
na kusema kama umekusudia kutenda mabaya, Mungu anaweza kukuzuia.
Koloba oyo soki okoki kosala mabe, Nzambe akoki kostope yo.
Mungu hawezi kukuzuia.
Nzambe akoki kostope yo te.
Ndio maana unaona mabaya iko inajidevelope busiku na mchana.
Yango wana ozomona
Unakutana mtu anasimamaka kumazabau,
okomona moto azotelema,
lakini anatembeaka na batoto ba mukanisa yake.
motu oyo ateyaka na liboso me atambolaka na bana.
Kwa nini Mungu hakuzuia asifanye kile kitu?
Mpona nini Nzambe astopaka ye te kosala?
Ni kwa sababu hiyo si kazi ya Mungu,
Mpona eza mosala,
ile ni responsabilite yako
eza yo moko
ya kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
koyeba oyo eza malamu mpe oyo eza mabe.
Ndio maana mtu iko na freedom kufanya kenye unataka,
Yango wana moto aza polele kosala oyo nyonso olingi.
lakini Mungu iko pale juu akusubiri aone kama utageuza mawazo kumrudilia.
Me Nzambe eza esika wana mpona kozela kotala soki okozongisa makanisi na ye kozongela Nzambe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ukikusudia kubomola nyumba yako binafsi, Mungu hawezi kukuzuia.
Lelo kobebisa kobuka ndako na yo yo moko, Nzambe
Juu mawazo ya moyo ni yako,
mpona makanisi ya motema eza ya yo.
lakini jibu la ulimi ni la Mungu.
Me réponse oyo ya lolenge
Mungu kuonesha dunia wewe ni nani.
mpona Nzambe kolakisa mokili yo oza nani.
Zambi haifanyiki, haiitwi zambi kama ingali mu mawazo.
Masumu ebengamaka masumu te soki eza na kati ya makanisi.
Ikishatoka nje njina itiwa zambi.
Me soki ebimi libanda nde babengi yango masumu.
Me kama ingali mu mawazo,
Me soki eza na kati ya makanisi,
njo unasikia mawazo mabaya, lakini haiyatoka nje.
makanisi mabe
Ikitoka nje njo tutajua ile mawazo mabaya ilikuwa nini.
ebimi nano nde koyeba makanisi mabe ezalaki nini.
Kumbe huyu mtu tulikuwa tunaikaraka mkanisa naye,
Nde moto oyo tobandaki kovanda na ye na église azalaka moyibi.
kumbe ni mwizi. Hatukukuwa najua hii miaka yote.
Tobandaki koyeba te bambula oyo nyonso
Ulijua
yo olingaki oyeba ndenge
kile kenye kimefanyika, action yenye umeona.
mpona yo oyebi mpona action wana oyo esalami.
Kumbe huyu mtu tulikuwa natembeaka naye, kumbe anaweza niharibishia mtoto.
Nde motu oyo tobandaki kotambola elongo na ye nde akoki kobebisela nga mwana.
Mbona dunia haina huruma?
Mokili eza na mawa te.
Mtu mwenye nimesaidia kilikuwa ndani, ulitembea naye, ukakula naye, haukujua kenye kiko ndani.
Moto oyo nga nasalisi ezalaki na otamboli na ye, olie na ye, oyebaki oyo eza na kati na ye te.
Wakati Mungu anakusaidia anakitosha purke umutambue.
Ere Nzambe asalisi yo mpona oyeba ye.
Ndio maana jihadhari sana.
Yango wana
Neno la Mungu haliko pale juu ya kufanyizia vile vitu vyenye unahitaji kusikia, lakini kuna maneno magumu yenye inabidi wewe ujifunze purke uweze kuendelea mbele.
liloba Nzambe eza esika pasa makambo ya pasi oyo yo olingi oyekola mpona etindika yo kokoba liboso.
Linda moyo wako kuliko kila kitu ulindacho, maana pale njo kunatoka chemchemi.
Batela motema na yo koleka biloko nyonso oyo obatelaka, mpona esika wana nde babimaka mai ya bomoi.
Kama haulinde moyo wako kuzidia kila kitu, je, kutatoka chemchemi za uzima ama ni za laana?
Soki obateli motema na yo koleka biloko nyonso, eske place wana bakobima mai ya bomoi?
Haleluya!
Amen.
Tufanye angalisho kama tumeokoka.
Tosala keba soki tobongola motema wana toyebi yango te.
Ase hakuna mtu mwenye ataendaka mbinguni kwa nguvu yake, ila tu ni neema.
Balobi yo mutu moko te kokota na lola mpona makanisi na ye ngolu.
Na ni lazima ujue ile neema maana yake nini.
Il faut yeba ngolu wana ntina na yango eza nini.
Neema maana yake nini?
Ngolu elakisi nini?
Neema ni Yesu Kristo
Ngolu eza Yesu Kristo.
akapenda ulimwengu
Alingaki mokili
juu kila mtu wote mwenye atamuamini asipotee,
mpona motu oyo nyonso akondimela ye abunga te.
na kama hauamini utapotea.
Soki ondimeli Yesu te okobika wana nde ngolu.
Ye njo neema. Lakini neema tulishaka kuipata, tunatembea nayo, tunalala nayo, tunakula nayo.
Mais ngolu tosi tozwi yango, tozotambola na yango, tozolala na yango, tozolia na yango.
Unafanya mabaya na uko na ile neema ya kurudilia tena Mungu, unapokelewa.
Osali mabe mpe oza na ngolu wana mpe kozongela Nzambe mpe ayambi yo. Aleluya!
Njo maana ya neema.
Yango wana nde ngolu.
Nimefanya mabaya ila situpiliwe mbali, nikirudia neema ingali.
Nasali mabe me Nzambe abwaki nga mosika te. Soki nazongi, ngolu eza wana.
Ule mwenye alinitafutaka, ule mwenye alinipendaka angali nanipenda hata kama nimeenda huku.
Oyo alukaki nga, oyo alingaki nga, azolinga ata soki nakendeki kote na kote. O Yesu Kristo, zwa lokumu.
Tumia akili
Salela mayele na yo mpe makanisi.
na mawazo. Unawazaka nini?
Okanisaka nini? Aleluya!
Leo wahubiri wanahubiri,
Bateyi bazoteya,
na wakati wanaona watu wabageuke,
ere bazomona bato bazochange,
na wanageuza injili.
baloli mateya.
Hapa kuko miujiza, Bwana iko anatenda, tumepakaliwa mafuta, kuya tukuombee tukutoshe kwa mikoshi, lakini ulete $100.
Awa tozosala bikamwisi, bato bazobika, yaka tobondela mpo na yo, tolongola yo mababe oza na yango.
Lakini leta $100 mbele tukuombee.
Mais avant tobondela mpo na yo, pesa biso $100.
Nitakutabiria na Mungu atatenda.
Nakopesa yo message mpe Nzambe akosala.
Lakini ya kwanza tia pesa hapa.
Mais ya liboso komona maboko.
Weye na mwenye alienda kumfumu muko sawa.
Yo na oyo akendeki epai ya bangakisi boza ndenge moko. Kweli yo baba, eza solo.
Umepana rushwa juu njia zako zifanyikiwe, haiko Mungu. Na umepana rushwa munjia ya Mungu juu ufanyikishe mambo yako,
Opesi mbongo wana mpo na makambo na yo ekende malamu, eza mpo na Nzambe, makambo na yo ekende malamu mpe okozwa eloko te.
na hakika utafanyikiwa. Akozua.
Okozwa.
Haleluya.
Amen.
Unaweza pata tuko msi hawezi pata juu lipita njia yenye haiko sahihi.
Okoki kozwa mpe okoki kozwa te mpo oleki na
Neno la Mungu linasema se tulipewa bure, toa bure,
liloba. Nzambe elobi tozwi na ofele
bila malipo.
sa kofutisa.
Sadaka
Mabonza
inatoka kuroho, hapana juu fulani alisema.
eutaka na motema, eza mpona motu boye alobi.
Niko nasema juu ya mawazo.
Nazoloba mpona makanisi.
Je, Mungu anaweza kuzuia mawazo mabaya ya mtu isifanyikiwe?
Nzambe akoki kopekisa mabe ya motu esalama te.
Hapana.
Te.
Tusome Biblia.
Totanga na Bible.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati, Deuteronome 30:19.
Deutéronome 30 19, chapitre 30, molongo wa 19, mokapo ya 19.
Ya Biblia inasema hivi,
Bible elobi boye,
tunasoma katika jina la Yesu.
totangi na kombo na Yesu.
Neno la Mungu linasema hivi. Oi. Deuteronome, nimeruka nimeingia mkingine kitabu. 30:19 inasema hivi: ninaita mbingu na nchi zishuhudie juu yenu leo, kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, Baraka na laana. Kwa hivi chagua uzima upate kuishi wewe na uzao wako. Hii ni shauri ya Mungu,
Wana eza batoli ya Nzambe.
iko na shauri ya taifa la Israeli.
Azoteya bana Israeli.
Hii neno akaipatia Musa,
Apesi liloba oyo na Musa.
na Musa njo alikuwa naiongea.
Moïse nde abandaki kosolola yango.
Me Mungu
Me Nzambe
njo usemi wake.
nde eza maloba na ye, elobeli na ye.
Ase, ninaweka mbingu na dunia zishuhudie juu yenu,
Nati likolo mpe na se,
nimeweka mbele yako
nati yango liboso na bino.
baraka na laana, uzima na mauti.
Mapamboli mpe bilakeli mabe, bomoi mpe liwa.
Lakini nakushauri
Me napesi yo toli,
mama, Mungu anakushauri chagua uzima upate kuishi
mama na ngai, Nzambe azopesa yo toli mpona bomoi
weye na wana wako.
oumela yo na libota na yo.
Kwa nini yametia pale baraka na laana, uzima na mauti? Kwa nini?
Mpona nini na esika oyo apesi bomoi mpe liwa?
Juu anajua mawazo ya mwanadamu.
Mpo ayebi makanisi.
Mwanadamu akisha kuamua ndafanya hivi na atafanya.
Mutu soki asi alobi na kosala boye akosala.
Ndio maana leo unaweza ona bwana ameoa bibi, banazala naye watoto,
Yango wana komona baboti na ye bana,
mekosa kidogo tu,
me libungi kaka moke,
unaona mwingine anapiga mwingine kisu.
omoni mosusu abeti moninga ya libeli,
Amechagua nini? Laana.
aponi nini? Elakeli mabe.
Laana ndio amechagua.
Aponi elakeli mabe.
Angelichagua uzima, angelimwambia mama au baba, kwa hiki kenye umefanya, mimi naona inakuwa ni mzigo kabambi yenye siwezi beba.
Soki aponaki bomoi, alingaki eyebisa ye mama, oyo osali ekomi mokumba monene oyo nakoki kozwa
Lakini kama utapita kushoto na mie nipite kuume, sie bote tuendelee kuishi.
Me soki okei na gauche, nga mpe nakei na droite, mpona biso nyonso tokobana na koumela.
Juu hii mzigo ni kabambi.
Mokumba oyo eza monene,
Umechagua uzima.
oponi bomoi.
Batu wanasema
Bato balobi
uende kwa fulani kuombee huko kwa mikoshi,
kende epai ya kingani atila yo maboko,
uende kwa fulani akuombee huko kwa laana.
yo kende epai ya kingani atila yo maboko, olela kuna yo kaka libabe.
Je, mwanadamu anaweza kutosha laana ya mwengine mwanadamu?
Moto akoki kolongola libabe ube elakeli mabe ya moto mosusu?
Na atakuya itosha. Je, nani alikulaani?
Soki moto akobimisa elakeli mabe, nani alekelaki yo mabe?
Fikiria
Kanisa.
kama neema ingali.
Soki ngolu,
Biblia inasema hivi, tukaribie sote kwa kiti cha neema, maana neema ni Yesu Kristo.
Bible elobi boye, topusana biso nyonso na kiti ngolu
Wakati unamsogelea, unamwambia ngizi huko,
ele opusa pembeni na ye, oyebisi ye ndenge ozali. Alleluya.
kulingana na Yeremia 33:3,
Na kati ya Jérémie 33:3, benganga nga mpe nakondimela yo, nakolakisa yo makambo ya minene oyo ebombami, oyo ye okanisaka yango te,
niite nami nitakuitika, nitakuonesha mambo makubwa yenye imefichama, yenye haujue na hauyaifikiriaka, yenye unajua leo iko bure.
oyo okoyeba lelo eza epamba, oyo oyebi lelo epamba.
Inabidi ujue yenye inafichwa.
Il faut oyeba oyo ebombami mikolo nyonso.
Siku zote taka kujua kenye kimefichwa,
Il faut linga koyeba oyo ebombami, kotala oyo eza na loboko te,
kenye kiko hapa, hapana kenye kiko hapa, yenye imefichwa.
oyo ebombami.
Kesho yangu Mungu ni nini?
Lobi na ngai Nzambe eza nini?
Kesho yangu Mungu unasema nini?
Lobi na ngai Nzambe olobi nini?
Kesho yangu siijue, lakini wewe unaijua.
Lobi na ngai nayebi yango te.
Unaweza nipatia hata briefing kidogo.
Me yo okoki kopesaka ata vision moke oyo film moke.
Kama unamuita
Soki obengi Nkolo, ye mpe akondimela yo.
naye atakuitika.
Alleluya.
Tunalia usiku na mchana, na leo tunasema Mungu haiko ule Mungu wa zamani.
Tozolela butu mpe moi, mpe tozoloba Nzambe aza Nzambe oyo ya kala te.
Juu ya nini?
Mpo na nini bandeko?
Watu wanalia na kulaumu,
Bato bazolela mpe bazolobela Nzambe mabe,
lakini kutojua cha kufanya
me kozanga koyeba oyo bakosala eza pasi, eza danger mingi.
ni hatari sana. Sa Mungu anatuona
Nzambe azomona biso, azolela.
analia. Mungu aliumbaka mutu
Nzambe akelaki mutu,
akamuumba na upendo.
asalaki na bolingo.
Mungu akamupenda na akajua kama mtu atakuwa wa maana kwa hii dunia.
Nzambe alingaki ye mpo ayebaki mutu akozala motu ya
Ndio maana wakati Mungu alimuumba mtu
yango wana Nzambe asalaki mutu,
akamupatia kila kitu,
apesaki ye biloko nyonso,
ase utawale samaki za baharini, nyama za pori, ndege wa anga.
konza bakisi, biloko ya zamba, bandeke ya likolo.
Manake Mungu akapatia mwanadamu utawala wote wa dunia
Nzambe apesi mutu bokonzi nyonso na kati ya mokili,
na kila falme zote za anga akapatia mtu kutawala.
mpe na bokonzi nyonso oyo ya likolo Nzambe apesi mutu.
Lakini leo tuko tunapigwa na kila uchafu yote yenye inakuya.
Me lelo tozobetama na mabe nyonso, salite nyonso ezoya.
Je, neno la Mungu ni hai ama limekufa?
Liloba ya Nzambe eza na bomoi oyo esi ekufi.
Kila uchafu yote yenye inakuya inakuchezea.
Salite nyonso ya mokili ezosakana na yo, bagripe, batasio, baboye na boye nyonso.
Gripe, presha, magonjwa, sijue nini, yote. Lakini utawala Mungu aliutia mkono wako.
Me bokonzi nyonso Nzambe atia na maboko na biso.
Uko na cha kusema.
Oza na eloko ya koloba.
Neema ya Mungu iko pale.
Ngolu na Nzambe eza kaka wana.
Mkono wa Mungu ungali natenda. Ishara za Mungu zingali pale pale.
Loboko na Nzambe eza kaka, bikamwa ya Nzambe eza kaka sur place.
Shida ni moya, hatujue njia
Pasi eza moko, toyebi nzela te oyo ya koleka na kati mpe kokota.
ya kupitia, ya kuingia. Na njia iko, lakini tukafunga macho, tukaangalia vyenye havina maana, njo vyenye tunatilia macho, vyenye biko na maana tunaviona kama havina maana.
Nzela ezali, me tokangi miso, tozotala biloko eza na ntina te, nde biloko tozotia miso. Oyo eza na ntina tozomona eza na ntina te.
Unawazaka nini ndani ya moyo wako?
Ozokanisa nini na kati ya motema na yo?
Unapangaka nini ndani ya moyo wako?
Ozolona nini na kati ya motema na yo?
Kiswahili kinasema hivi, lakini nilikisikiaka mu Luganda, mu lugha ya Kiganda au ya Uganda.
Swahili elobi boye, nayokaki yango na kati ya monoko ya Bagande.
Ase kwenye roho yako inalala,
Place esika motema na yo ezolala,
asenja kwenye miguu inalamukiaka.
nde esika makolo elamukelaka.
Roho yako inalalaka wapi?
Motema na yo elalaka wapi?
Nikasema hivi, hakuna mtu mwenye anafanyaka kitu kibaya
Elobi boye, mutu moko te asalaka mabe
kama hakuanzia.
soki abandi kokanisa nano te.
Anaanzia ndani.
Abandi nano na kati,
Akili na mawazo inapanga, njo kesho anaenda, njo anafanya.
mayele, makanisi ebongisi yango wana lobi ake kosala, nde ake kosala.
Hakuna mtu mwenye anashitukiaka kufanya kitu se uli nakutana na mtu direct unakamata kisu chana chana, hakuna.
Mutu moko te asalaka kaka si place oyo, kasi place kaka boye sa kokanisa abomi moto.
Kwanza kama uko
Soki ozotambola,
unatembea ukigongana na mtu, ya kwanza unashitukaka, unashituka, hiki kinafanyika namna gani?
ozotambola, soki okutani na motu, okamwaka ndenge nini oyo esalami.
Sasa na kama umerumiza mtu directement utakuwa umeshtuka juu hakikukua mu mawazo.
Soki okati motu, olobi: "Oh Nzambe, oyo ezalaki na makanisi te."
Alelo, me boga inakukamata ile sai juu umeshtuka.
Mpe kobanga ekozwa yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna neno yenyewe nimesema
Liloba moko nalobi mpo na makanisi,
kuhusu mawazo, na ninakwambia hivi, Mungu hawezi kuzuia mawazo yako mabaya.
Liloba koloba Nzambe akoki kopekisa makanisi na yo ya mabe te.
Ingelikuwa Mungu anazuiaka mawazo mabaya juu ya watu,
Soki ezalaka Nzambe apekisaka makanisi mabe mpona bato,
ni kama leo watu habako banauana kiovyo.
elingaki esalama lelo bato babomana.
Ni kama leo desordre zenye ziko zinafanyika mukanisa ni kama haziko nafanyika.
Elingaki ezala lelo mabe oyo nyonso ezosalama na baeglize elingaki esalama.
Mutu iko anakuwa pasteur
Moto oyo aza pasta
juu iko na lengo, nikihubiri mahubiri mwezi mbili ndanunua gari.
mpo aza na soki natie mateya oyo ba 2 semaines, 2 mois na kosomba mutuka,
Hauone kama nakuya pie kanisa la Mungu.
ozomona azosala bapillage na kati ya eglise,
Je, amekuya kutumikia Mungu ama amekuya pie?
aye kosalela Nzambe okumi aye kopiller.
Na yote ataitoa ni hapa.
Mpe mateya wana nyonso akolongola yango na Bible.
Ase hakuna mwenye anaendaka kwa mtumishi wa Mungu bila sadaka.
Moko te akendaka epai ya mosala ya Nzambe esa mabonza.
Usiingie kanisa la Bwana mikono mitupu. Ni maandiko.
Kokota na eglize ya Nzambe maboko pamba te, eza na kati ya
Kama unachunga kondoo unabidi unakunywa maziwa ya zile kondoo.
soki ozobatela bameme fo omela mamiliki.
Sasa anapia franga, anakamata na watoto wa watu mkanisa.
Sikoyo azwi mabonza mpe na bana ya bato abebisi bango na eglize.
Njo maisha yenye watu wanaishi huku nje.
Nde makambo oyo bato bazovivre libanda.
Kama haiko hapa Bulaya, me Afrika njo kazi.
Mais soki eza na poto te, mais na Afrike nde misala.
Batu wanalia.
Bato bazolela
Naona ku Facebook
na bafacebook tozomona
Nigeria, pasteur mwana kamata batu wanabatia mumai yenye iko na telemuka.
Nigeria, pasteur ati bato na mai oyo ezokita,
Bote habana nguo.
bato baza na bilamba te,
Iko biko bananawa se biko na jitoshako mikoshi.
bazosokola oyo bazolongola bututu,
Na iko na batupia franga.
azobakela bango mbongo.
Anasema sasa hizi franga hazitoke kuzimu.
Mbongo oyo euti na
Hizi franga zinatoka kwa Mungu.
mbongo oyo euti na
Ndio maana babatu biko banakoga mikoshi batoke na franga zibafate.
nde yango wana bato bazosokola mpe bututu elongwa, elongwa mpe bango.
Ulishakisoma wapi? Batu wazima hamukukua mtoto.
Bato mibimba, bana te, bato bakoli.
Haleluya.
Amen.
Mtu anawaza mawazo yake anaimwanga mubatu na inafanya kazi.
Mutu akanisi makanisi na ye me aye na yango epai ya bato mpe esali misala.
Matendo ya
Toke na Matthieu,
Mathayo sura 15
Matthieu 15,
15 verse 19.
Matthieu 15 19.
Kanshe 15:19 Biblia inasema hivi: kwani kwa moyo yanatoka mawazo mabaya, uuaji, uasherati, uzini, wizi, ushuhuda wa uongo, matukano. Ni vitu hivi vinavyofanya mtu mchafu, lakini kula pasipo kunawa mkono hakufanyizi mtu mchafu.
Amen. Eza Matthieu 15 obandi na 19 ti 20.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya moyo, Biblia inasema ndani ya moyo.
Na kati ya motema, na kati ya motema.
Cha nini Yesu anasema vile?
Mpona nini? Mpona nini Yesu alobi bongo?
Mawazo mabaya, usherati, ujusi, uwaji, buchafu yote inaanzia mule ndani.
Makanisi mabe, koyiba, koyiba, koboma, makanisi nyonso ya mabe ebandaka na motema nde eye kobima libanda,
Njo inakuya sasa, inatoka nje, inaanza haribisha taifa.
ebandi kobebisa bana ya Nzambe.
Linda moyo wako kuzidia kila kitu ulindacho,
Batela motema na yo koleka biloko nyonso oyo batelaka,
maana pale njo kutatoka chemchemi ya uzima.
mpona esika wana nde ekoutama ya bomoi.
Kama leo batu wanabaita fulani alikuwa hero,
Soki lelo bato babengami bahéros,
ni kwa sababu kuna mema yenye balifanya na ikaonekana.
eza mpona malamu basalaki mpe emonanaki.
Balipigania inchi na inchi ikaongoka muvita.
Babundi mpona mokili mpe mboka eke ebimi na maboko ya monguna.
Leo batu wanaenda South Africa, wanaenda ona tu monument ya Mandela,
Lelo bato bazokende na Sud Africa mpona komona kaka monument Mandela.
na bengine biko wanafanya mabaya juu nabo bakuwe mu histoire ya kufanya mabaya.
Bamosusu bazosala mabe mpona bakomisa bango na balivre mpona mabe oyo basalaki.
Sasa weye uko unatayarisha nini muroho yako juu kesho tukujue uko nani?
Sikoyo yo ozobongisa nini na motema na yo lobi toyeba yo oza nani?
Jibu ni kwako,
Eyano eza epai na yo
jibu ni kwangu.
mpe eyano eza epai na nga.
Niko na waza nini juu kesho nikuwe nani, baniite nani?
Nazokanisa nini mpo na lobi babenga nga nani?
Tunasoma verse ya mwisho.
Totangi na verset ya suka.
Nilisema Mungu ndiye aliumba uovu,
Nzambe nde akelaki mabe.
na ile verse ndio mimi natamalizia yako.
Yango wana nde nalingi nasilisa na verset wana.
Jua kila kitu kyote kenye utafanya, kenye unakusudia kufanya kibaya,
Yeba eloko nyonso oyo okanisaka kosala mabe,
Mungu hata kuzuia, ila atabakia iko anakuona
Nzambe akopekisa yo te, me akotikala azotala yo.
action yako ni nini na mwisho yako ni nini.
Misala na yo eza nini mpe na suka na yo eza nini.
Neema ya Mungu iko pale pale tu, haiwezi kuenda mbali yako.
Me ngolu na Nzambe ezaka si place, ekoki kokende mosika na yo,
Juu ulishaka kuwa na jina ya mwana wa Mungu,
mpo oza na nkombo ya mwana na Nzambe,
na ile jina hakuna mwenye anaweza ivuta
mpe nkombo wana motu moko te akoki kolongola yango,
isipokuwa we mwenyewe.
sa yo moko.
Haleluya!
Amen.
We mwenyewe
Yo moko
ndio unaweza kuivuta, lakini hakuna mtu mwenye anaweza kuvuta ile jina.
nde okoki kolongola nkombo wana, motu moko te akoki kolongola yango,
Juu Mungu akipana amepana,
mpo Nzambe soki apesi, apesaka.
na anakuambia we njo anza kuchunga sasa, unakuwa gérant.
Ayebisi yo, yo batela mpo yo nde eza gérant.
Ukigérer mubaya shauri yako, ukigérer mzuri okay.
Soki ogérer mabe eza yo, soki ogérer yango malamu eza malamu.
Njo maana tukiona Adamu na Eva, Mungu anawapatia
Yango wana soki tomoni soki apesi bango
wakati waligérer mubaya,
ye basalaki mabe,
akasema basi haiko mie, mutatoka tu,
Nzambe alobi ezanga bokobima kaka, bokokende, naza na eloko ya kosalela bino te.
mutaenda, mimi sina cha kuwafanyizia. Ndio maana unaweza ona mtu alikuwa ni iko marié, kesho anakuwa divorce.
Yango wana okoki komona moto azalaki marié, lobi akomi divorce.
Sasa nani mwenyewe alibambia ba divorce?
Nani ayebisi bango basala divorce?
Mimi sina jibu na unaweza kuwa na jibu.
Ngai naza na eyano te, yo moko okoki kozala na eyano.
Kama uko na kitu, kama Mungu amekupa kitu, lazima jua nginzi ya kukichunga na kukiona cha thamani.
Soki oza na eloko, soki Nzambe apesi yo eloko, yeba ndenge ya kobatela yango mpe komona eza na ntina, eza ya valeur mpe na yo.
Juu hakuna mtu ama kitu, hakuna mtu mwenye Mungu anaweza kuleta karibu yako kama hakuna sababu.
Moko te Nzambe akoki kotia motu pembeni na yo soki aza na ntina te.
Haleluya.
Amen.
Niko namalizia.
Nazosilisa.
Unawazaka nini?
Okanisaka nini?
Tuko nasoma verse ya mwisho.
Totanga verset ya suka,
Iko mu Isaya
eza na kati ya Esaïe
45
na 45
verset 5 jusqu'à 7.
verset 5 ti ya 7.
So tunasoma katika jina la Yesu.
Totangi na kombo na Yesu.
Biblia inasema hivi: mimi ni Bwana na hapana mwingine, hapana Mungu mwingine ila mimi.
Bible elobi:
Nimekufunga kiuno chako na hukunijua, wapate kujua toka kuamka kwa jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine ila mimi. Mimi ni Bwana na hapana mwingine. 7 ndio ya mwisho. Nimefanya nuru na kuumba giza, nimefanya salama na kuumba uovu. Mimi Bwana nimefanya maneno haya yote. Amina.
Amen.
Sasa kama Mungu ndio mwenye amefanya hivi vyote,
Soki Nzambe nde moto akelaki biloko oyo nyonso,
manake ni kusema kila kitu alikifanyaka na iko na shabaha.
nde elobami Nzambe asalaki eloko nyonso na ntina.
Ndio maana ukikusudia kufanya uovu,
Yango wana soki yo moko okaneli kosala mabe,
Mungu hawezi kukuzuia.
Nzambe akoki kostope yo te.
Jue njo unachagula,
Yo moko nde ozopona
na hautasema ibilisi njali niingilia, ibilisi njali nidanganya.
koloba te o Satana nde akoteli ngai te.
Hauwezi. Nilisema na hivi vendredi, mgeni siku zote hawezi jua kwa kuingilia
Nalobaki mopaya chaque jour ayebaka esika kokotela te.
kama haumkaribishe na kumfungulia mlango.
Soki yo moko oyambi ye te mpe kofungola porte.
Ukifungulia mabaya itaingia,
Soki ofungoleli mabe ekokota.
na baba wa mabaya ni nani? Ni Ibilisi.
Papa ya mabe eza nani? Tata ya mabe eza Satan.
Lakini usimudanganyie se yeye ndio alikuingilia.
Me kokosela ye te oyo ye nde akoteli yo.
Tulisoma verse za mingi vendredi yenye ilipita.
Totangaki baverset ebele na vendredi elekaki.
Ase wakati mtu anaona mabaya, sie wenye tumekala ndani ya Yesu tunaona mabaya, tunajilinda nayo.
Ere moto avandi kati na Yesu, soki omoni mabe, il faut komibatela.
Unajilinda we mwenyewe.
Il faut komibatela yo moko.
Ase na muovu hawezi kugusa.
Mpe moyini akoki kosimba yo te.
Ile ni neno la Mungu.
Eza liloba ya Nzambe.
Sasa kama wewe unaona mabaya, we unaiendea ufanye nini sasa?
Soki yo omoni mabe, ozokimela yango, esala yo nini?
Wewe peke uko na jibu.
Yo moko oza na eyano.
Mimi namalizia hapa.
Ngai nazosilisa wana.
Lakini tulikuwa tunazungumza juu ya neno.
Tobandaki kosolola mpona liloba.
Je, Mungu anaweza zuia mawazo mabaya ndani ya mtu isifanyike?
Eske Nzambe akoki kopekisa makanisi mabe epai ya motu mpe kostope yango esalama te?
Amen.
Amen.
Tumesoma ndani ya Biblia, linda moyo wako kuzidia kila kitu unalinda,
Batela motema na yo koleka biloko nyonso oyo obatela,
maana pale njo kunatoka chemchemi ya uzima.
mpo na esika wana nde eutaka mai ya bomoi.
Wacha tuombe Mungu.
Tosambela.
Tunakubariki Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama na wewe. Tunajua Bwana ulitupenda tangu mwanzo ya misingi ya ulimwengu na ukatufanya tuwe wana wako. Tusaidie, tupiganie akili zetu Bwana, uzifufue mahali kwenye zimekufa, ziendelee kutumika vizuri, hata mawazo ya mioyo yetu. Tunakuhitaji El Shaddai, uwe pamoja nasi, utusaidie ndani ya safari ya kuenda mbinguni, maana tuna haja yako usiku kama vile mchana. Uchungaji wako uwe juu ya maisha yetu. Tunakupenda Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen, amen.
Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Bwana ni kujitenga na dhambi. Kumtumikia Mungu hailombi certificat, kumtumikia Mungu hailombi diplome, kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie, sikiliza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.